Baraza la Ushindani nchini FCT limeridhia mchakato wa kuunganisha kampuni ya saruji ya Tanga na ile ya Twiga, huku wanachama wa kampuni ya saruji ya Tanga nao wakipitisha maamuzi kuruhusu uuzaji hisa asilimia 73 za kampuni hiyo kwenda kwa mwekezaji Heidberg ambaye ndiye mmiliki wa kiwanda cha saruji cha Twiga. Maamuzi hayo yamepitishwa jijini Dar es Salaam kwenye mkutano mkuu wa mwaka wa wanahisa ambapo Patrick Rutabanzibwa, mwenyekiti wa bodi wa kampuni ya saruji ya Tanga, amesema maamuzi ya wanahisa hao yametokana na kampuni kushindwa kutoa gawio.
Mfano huu mwaka jana hakukuwa na faida, tulipata hasara, na kabla ya hapo kwa miaka kadhaa huko nyuma tulikuwa kila mwaka faida kidogo tunayopata tunaiweka pembeni, tunaitumia kwa ajili ya kuendesha kampuni.
Nao baadhi ya wanahisa wa kiwanda cha saruji Tanga wakabainisha kusikitishwa na kukosa gawio kwa muda mrefu huku wakibariki kuuzwa kwa hisa hizo na kuunganishwa kwa kampuni hizo.
Fikiri tu uendeshaji uende vizuri na members tuendelee kupata hizo gawio zetu.
Mwelekeo wa kiwanda ni positive, ni mzuri, kwa maana wanasema shida yao kubwa ambayo iliwafanya wafike hapo walipofika ni swala la ufundi. Ufundi na huyo mwekezaji ambaye anakuja, ye Heidberg, yeye yuko dunia nzima.